Simba ametawala sana mchezo. Hata hivyo haiondoi lawama kwa waamuzi wa pembeni, kwa sababu unakosea leo, siku nyingine ukikosea katika very crucial game ambayo ni very tight, lawama zinakuwa nyingi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Alafu mara nyingi zinapotokea incident kama hizi, sio kama labda wanakuwa wamechelewa tukio, wako kwenye spot ambayo unaweza ukaspot the offside, lakini sijui inakuwaje. Anyway, mimi siwezi kuzungumzia sana magoli ya offside kwa sababu idadi ya magoli ya jana ilikuwa ni kubwa sana. Hayawezi kuwa outshined na hayo matukio ya magoli mawili ya offside. Naangalia mwelekeo wa Ruvu. Ndio maana juzi I think nilikuwa nasema kama watafanikiwa kubaki kwenye ligi kuu ni kitu ambacho anatakiwa washukuru sana Mungu, kwa sababu mwelekeo wao ni mbaya sana, position yao kwenye ligi pia ni mbaya sana. Kukosekana kwa wale wachezaji ambao wameondoka katikati ya huu msimu itakuwa ni danger sana kwao. Kwa Simba ni kitu ambacho kitaendelea kuboost confidence yao. Ukisikiliza sasa hivi mashabiki wa Simba utasema sio wale ambao walikuwa wanalalamika baada ya mechi ya Kagera. Na hakuna mchezaji aliongezeka kwa sababu hakuna dirisha la usajili lilofunguliwa hapa katikati. Isipokuwa tu timu imeturn on na inafunga sasa hivi kuanzia mchezo wa Dar City goli 6, hii goli 7, mchezo wa ligi uliopita ameshinda vizuri convincingly. Kwa hiyo inarudisha tena ile morali ya timu na nadhani inaenda kwenye right track sasa hivi Simba.
Bana, sawa sawa. George Mangile, kwa siku za hivi karibuni Peter Banda amekuwa katika kiwango kizuri na ameendelea kulidhihirisha hilo pale anapopata nafasi, akiongezeka pia Yusuf Mhilu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Yaani mabadiliko ya wachezaji ambao ndio ambao walisajiliwa kuleta tunasema kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. Hii inaendelea kumpa nafasi kubwa mawigo mpana wa kikosi kocha Pablo.
Yeah,
Ukiachilia mbali wale ambao pia waliingia kwenye kipindi cha pili.
siku zote kwa kikosi unahitaji ushindani katika kila namba, ili pia kuongeza viwango vya wachezaji, kwa sababu ni hatari sana mchezaji kuwa anaingia uwanjani anajua hii ni namba yangu peke yangu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanipa changamoto ya kunipokonya hii namba. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi ambao wana perform vizuri, inakuwa ni rahisi sana kwa mwalimu, kwa sababu kuna aina mbili ya mwalimu kichwa kuuma, ambayo kuna moja ni chanya, nyingine ni hasi. Ambayo hasi ni kwamba ukiwa na majeruhi wengi, kwamba mikono yako imefungwa kamba, hauna wigo wote wa kuchagua. Unaweza ukashangaa mtu ambaye ni siku zote ni fullback namba 2 ukamtumia kama winga, kwa sababu wide players wako wengi labda ni majeruhi, wengine suspension. Kwa hiyo tunasema kichwa kuumwa kinauma hasi. Lakini kwa chanya ni kwamba unakuwa na wachezaji wengi ambao wako fiti na wengi ambao wana perform vizuri. Kwa hiyo ni wewe tu, yani kichwa kinakuuma hapa sasa nipange first 11 ipi sasa? Kwamba unajichagulia mwenyewe kwamba huyu au huyu, na wote ambao unajua wanaweza kaenda kuperform vizuri. Nafikiri kwa Pablo sasa hivi akiangalia Simba anaona bado haijafika sehemu ambayo yeye anahitaji. Ni kama vile inaanza sasa kupiki, inaanza kugrow tena, kwa sababu hapa katikati hawakuwa na performance nzuri, licha ya kwamba kuna muda walikuwa wanapata nafasi, wanapata matokeo. Kwa hiyo anahitaji zaidi performance na matokeo. Katika mechi kama 4-3 hivi alikuwa anapata alama moja ama anapoteza kabisa na performance sio nzuri, lakini ukicheza vizuri na ukapata matokeo, iko ndo kocha yoyote duniani anapenda. Na ni kitu ambacho sasa hivi Pablo ndipo anapoenda kupatafutia huko. Anataka timu hiyo inacheza vizuri na inapata matokeo. Kwa kama jana nafikiri kuna wachezaji kama watano hawakuamini macho yao.
Yeah.
Mkude, Mzamiru, Chama, Banda, Mhilu. Au nimewachagua wachezaji watano na nasema kwa nini hawakuamini macho yao ni kwa sababu uwanja kwa Mkapa pale pitch yake ni pana mno. Ukipewa muda na nafasi kwenye mpira, it's very easy to play. Sio kosa la Simba. Simba anamfunga yule aliyekuwa mbele yake. Hiyo ni Ruvu wenyewe wameamua. Kwa mtu akisema Ruvu alikuwa hivi, Simba iwahusu. Wangefungwa je? Ingekuwa hadithi nyingine.
Na unajua kwa nini George? Ahmed, Stars iliyofungwa 7 na Algeria, unajua kocha alikuwa nani?
Mkwasa.
Alikuwa Mkwasa. Away. Niambie list yake. Tunacheza na kina Yasine Ibrahimi nani, mastaa wote kina Mahrez. Mbele alimpanga Samatta, Msuva, Ulimwengu, Magoli. Away.
Baada ile 2-2 ya
Baada ya 2-2 ya hapa. Wewe umeona unbalanced team kama hiyo, na washambuliaji wanne away dhidi ya Algeria.
Vile walivyocheza Ruvu, achilia mbali Jobu anachosema kwamba kuna master star wa kuwepo, wapo ambao baadhi walikuwepo ambao wana majina majina katika soka letu. The issue is timu za Mkwasa haziwi compact hata kidogo. Yaani Mkwasa yeye anafundisha jinsi yetu aenda kuifunga Simba. Ajali kama kuna Chama, ajali kuna Boko, ajali kuna Kapombe, hata overlaps, hata yaani ajali chochote
Kwa hiyo unachojaribu kutukumbusha hapa ni ile jinsi ambavyo Mkwasa huwa anazitreat games za aina hii.
za aina hii.
Yaani yeye ni kocha ambaye anapenda timu yake icheze.
Imagine. Ndio hiyo anasema nani Ambangile hapa spaces. A lot of spaces.
Alafu unajua
Wakati unajua timu yako, unajua Simba ni ipi, unajua timu yako iko vipi. Why don't you play compact? Amekuja anacheza kama Dar City.
alianza na mabeki watatu. Alafu unajua the most, yani kitu ambacho kina disappoint zaidi. Unajua goli 5 za kipindi cha kwanza zote zimetoka kwenye crosses. Zote. Goli 5 na concede 45 minutes from crosses. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukakaa ukatafakari afu ukaangalia, unakuwa unashindwa kuelewa kwamba okay, maana yake mmeshindwa kujua kama kosa lilikuwa nini, mmeruhusu nafasi nyingi, yani mmeruhusu nafasi na muda wa mtu kumeasure cross kuweka, lakini pia marking ya watu ndani ni poor. Kwa hiyo Ruvu mi, yani collectively 7 ni kipigo ambacho walikuwa wanastahili kukipata according to their performance ambacho wamekiperform, lakini apart from that pia inaashiria bado mwelekeo wao kutokea hapa ni kitu gani? Hiyo ndo question mark kubwa ambayo wanatakiwa wawe nayo sasa hivi. Wana muda mrefu nadhani hata kwenye ligi kuu hawajashinda mchezo. Kwa hiyo wao wenyewe wanatakiwa wajitathmini.
Hali yao ni mbaya kweli, ukijaribu kutazama msimamo wako chini kabisa kule.
So wa 16
Prisons na akasogea.
Wa 16,
Mimi
wa 15
wa 15, yes.
binafsi mimi sio muumini sana wa kila kinachotokea uwanjani, of course kweli, kwa sababu kocha wewe ndo taswira ya kila kitu uwanjani, wewe ndo unaiset timu yako.
Prisons yuko kule kule pia.
Lakini kuna vitu ni kwamba wachezaji mimi naamini sio marobot, yani ni binadamu, muda mwingine ni organization. 5 crosses unashindwa kudefend. Yani ukimuuliza mchezaji yoyote hapa sasa hivi kitu gani ambacho ni rahisi kudefend ukiwa kama mchezaji, hakuna kitu kigumu kudefend kama kuna runners wanapita nyuma yako, kwamba ni wewe muda wote inabidi ugeuke, iko ni kigumu sana. Lakini kwenye crosses maana yake ni organization, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu, hii cross nani anaenda kuishambulia ya kwanza. Lakini crosses zilivyokuwa zinapita ni kama hakukuwa na yale matamanio kwamba mimi nataka kuushambulia ule mpira, mimi nataka kuuzuia mpira.
Lakini haya unajua Ambangile, ndio maana katika results zote wachezaji waga wafukuzwi ni makocha. Utaongea unavyoweza, lakini kwa mfano timu ino defend better, labda Jose wakati tunamsifu, bado tunaamini kwamba Jose yani ana details zote kwenye mazoezi za how to defend. Yani Mourinho those days. Mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba hiyo chukua huyo mchukue huyu, hawaifanyi kwa sababu kocha haisisitizi every time now and then katika mazoezi.
na implement.
Kila ndio maana mara nyingi anafukuzwa ni kocha, sio wachezaji.
Najua ndio maana nimekuambia wakati awali naanza nasema kwamba kocha ndo anabeba taswira nzima ya timu, ikipoteza watu watamwangalia kocha. Lakini ukweli huwa muda mwingine wachezaji ni kama vile wanaishi kwenye vivuli labda vya makocha. Imagine Edo mtu labda anakosa 1v1 na golikipa, bado watu watamgeukia kocha, lakini 1v1 na golikipa, what else kocha anaweza kufanya? Au labda mpira kuclear, yani unakuja umeshindwa kuclear, mtu kapita nyuma yako kafunga, yani bado atalaumiwa kocha kama timu ikipoteza magoli 4. Lakini ukweli wachezaji pia lazima wawajibike. Hata umetolea mfano wa Jose, kwa nini labda timu zake saizi si yule Jose, si yule yule, ni binadamu yule yule, lakini timu zake saizi zinaruhusu magoli. Ni kwa sababu hata kipindi kile aziruhusu magoli mengi, ni kwa sababu alikuwa na wanaume ambao walikuwa tayari kudefend, ambao walikuwa wanajua kuwajibika uwanjani. John Terry alikuwa anaweka kichwa kwenye mguu, mtu anapiga na mguu anaweka kichwa.